Leo katika tamthilia ya Evermore, mama yake Adem ametoroka hospitali huku Osman akiwa amejipanga kuondoka kwenda nje ya nchi akakae miaka miwili kabisa. Lakini kwa upande wa Esma Sultani anamshauri mtoto wake Fikret amalize ule mzozo ambao ulikuwa unaendelea kati yake yeye pamoja na Ipek. Huku upande wa Dilara leo tunaona anajutia kile ambacho kilikuwa kimetokea kati yao yeye pamoja na Suria, kwa sababu Adem alikuwa amekwisha kupatana na familia yake, yani familia ya Boran. Sasa pale ambapo tuliishia katika episode iliyopita tunaendelea hapo. Tunaona Suria anaongea na Faruk na anamwambia, mbona kama vile mdogo wako Osman amebadilika sana, naomba uongee naye kwa sababu anaonekana ni kama vile sasa hivi hataki kusikiliza mtu yoyote. Lakini Faruk alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Alimjibu tu sawa, nitaongea naye, lakini sijui kama ni kweli ataongea naye au kile kinyongo bado kipo moyoni mwake. Kwa upande wa Dilara leo tunaona yuko na Adem na mambo yao yanaenda safi. Sasa wanaendelea kushauriana na tunaona Dilara anasema baada ya ukweli kujulikana, basi naona familia Boran wameamua kubadilika na wameanza kukuchukulia wewe kama ndugu sasa. Lakini kwa upande wangu mimi ninasikitika kwa sababu nimempoteza rafiki yangu mpendwa sana. Adem anamjibu ni kweli, lakini kama ndugu hawana umuhimu huenda ikawa hawafai kuwa ndugu, lakini kama wewe mimi na ndugu zangu tumepatana, basi wewe pia una uwezo wa kupatana na rafiki yako. Lakini Dilara alichojibu, alijibu kwamba hicho sio kitu kidogo, kwa hiyo kinahitaji muda. Kwa baada ya kuwa amekaa muda ule, tunaona Adem anapigiwa na kupewa taarifa kwamba mama yake ametoroka hospitali. Jambo hilo lilimshtua, akaondoka mbio mbio kwa ajili ya kwenda kuangalia mama yake alikuwa amekwenda wapi. Lakini mama yake alikuwa ameondoka na ameenda katika nyumba yao ile ya zamani ambayo alikuwa anaishi yeye na mtoto wake huyu Adem, na nyumba hiyo ndio ambapo alikuwa ametafutiwa na Fevzi Boran, yani baba yake Faruk pamoja na hawa watoto wengine. Sasa kwa upande wa Esma Sultan tunaona alikuwa ameondoka, na baada ya kuwa ameondoka aliwaambia hatopatikana kwa muda wa siku mbili na anakwenda katika kikao cha kikazi, lakini haikuwa kweli kwa sababu tunafahamu Esma Sultani bado mahusiano yake yeye na Garib Bey alikuwa anaendelea, lakini pia alikuwa anaendelea kufanya kimaficho. Sasa taarifa za kutoroka kwa mama yake Adem tunaona leo anapatiwa Faruk. Yani huyu huyu Adem amempigia simu Faruk na kumwambia mama yangu ametoroka hospitali. Jambo lile lilimshtua sana na akajikuta anaumia kwa sababu tayari hawa wawili ni ndugu. Lakini kwa upande wa Osman tunaona anapanga kuondoka na alikuwa amejipanga kwenda Iraq kwenda kukaa kwa muda wa miaka miwili asiondoke kabisa. Sasa matatizo yalikuwa yanaendelea mengi katika familia hii ya Boran, hata ikapelekea Nurgul na Mustafa ambao walikuwa wamepanga kuondoka wakamwambia Esma Sultani, kutokana na matatizo haya yanayoendelea katika familia hii, basi mimi na mume wangu Mustafa hatutaondoka tena katika familia hii. Tutaendelea kukaa hapa kwa ajili ya kuendelea kutatua matatizo haya yanayotokea.